Haleluya, watu wa Mungu. Nimekuja mbele yenu ili kuwaambieni hali ya mchungaji Mbarikiwa gerezani haiko sawa. Hali ya mchungaji Mbarikiwa ya kiafya gerezani sio nzuri kabisa. Lakini nini kimenisukuma kuja kuongea kwenu ni kwamba yeye alijaribu kusimama na watu kadha wa kadha enzi akiwa uraiani, akiwa bado yupo huru. Alijaribu kusimama na watu kadha wa kadha alipokuwa uraiani, hata kina Mwabukusi walipokuwa wamefungwa, walipokuwa selo, kina Mdude, kina Dr. Slaa. Yeye siku zote za ibada title ilikuwa ni waachiwe huru. Siku zote walizokaa mule nani mabusu, siku zote kwenye ibada, basi title kwenye mtandao ya kijamii, kwenye ibada live YouTube, title ni ilikuwa waachiwe huru, na watu kadha wa kadha. Baba amemtetea Ramadhani, amemtetea watu kadha wa kadha, lakini yeye leo yupo gerezani. Ni kweli wapo wamejaribu watu kupiga kelele, lakini bado matokeo hayajaonekana. Hivyo naomba tusinyamaze mapema kiwango hiki, kwa sababu babangu alijaribu kupiga kelele, aliamua kuongea akijua Mungu ni kutenda wema, Mungu ni kufanya vizuri, Mungu ni kuwatendea watu vizuri ambapo hata wewe ukitendewa utajisikia vizuri. Sasa yeye alijaribu kuwekeza kwa watu wengi, na ndio maana alikuwa tayari aingie kwenye hatari, kwa sababu si kana kwamba amehukumiwa kesi kwamba hajasajiliwa kanisa ni kesi, hapana, ila ni kwa sababu ya mambo mengi aliyokuwa anajaribu kuyazungumzia. Amejaribu kuwaelezea watu wa Razabe, watu kadha wa kadha wa Ngorongoro, watu wengi wa kutosha, amejaribu kusimama nao. Naomba tusinyamaze kimya kirahisi. Hali yake ya afya sio nzuri kabisa, haendelei vizuri, hayuko vizuri baba, hayuko vizuri, haendelei vizuri. Tusikubali kumpoteza shujaa kirahisi hivi, tusikubali kumpoteza shujaa kirahisi hivi, tusikubali, tusikubali. Ni mashujaa wachache ambao tunao katika nchi ya Tanzania. Tukimpoteza huyo tutabaki na wachache na tutarahisisha na wengine wataendelea kupotea. Hatimaye Tanzania itakuwa tu ni nchi ya hovyo ambayo kila kitu ni amina, ni kila kitu sawa, ili hali nchi haipo sawa. Hao ni watu mashuhuri kwa ajili ya nchi yetu. Naomba unaweza kusimama naye kwa namna yoyote. Kama ni kupiga kelele, basi piga kelele. Kama ni kuweza kusimama naye kwa namna ya sheria, kwa namna yoyote ile, tafuta njia ili walau shujaa huyu arudi mtaani, ili yeye kwake kufa ni kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yeye wakati mwingi ametamani kwamba Mungu, mapenzi yako yatimie, kama nitaishi nitaishi kwako, kama nitakufa nitakufa kwako. Kwa hata akiishi ni kwa ajili ya faida yetu, lakini changamoto ya afya anayokutana nayo kule na changamoto kadha wa kadha anazokutana nazo kule ni kubwa, ni ngumu. Kwa hiyo naomba kama una uwezo, naomba nitafute mimi, tuwasiliane.